Sana. Tuende moja kwa moja, anaanza nani hapo? Deborah. Deborah Mwenda kwenye mzani, anaambiwa vua hizo sandals zinaweza kuwa zina kilo nyingi sana. Ana ngapi hapo? Mlundo tuna ngapi hapo?
Kilo 55.15.
Kilo 55.15. Tushuke kwenye mzani, anakuja mpinzani wake Samira Kassim. Kwa urefu kama kamzidi mwenzake, kwenye uzito itakuwaje? Na ngumi vile vile zinatofautiana. Anacheki pale mkono juu, anakaa kibondia kabisa, anacheki uzito wake. Haya, tupe uzito.
Kilo 53.7.
Pambano lipo 3.7 na 53 zinaendana. Makofi mengi sana kwao jamani. Wakina mama wanapanda siku ya kesho kuonyeshana ubabe, nani ni nani na vile itakuwa. Lakini kwa kuwa ni wadada pekee ambao watapanda, Deborah, kabla hujaondoka, mambo vipi za sikukuu?
Poa. Salama.
Kesho unapigwa, unapiga
Kesho nitampiga vibaya sana sana.
raundi ya ngapi?
Nitampiga piga sana.
Kama boksi au kama nini, mpira au kama nini?
Nitampiga sababu najua yeye sio bondia, yeye ni mwanariadha. Kwa hiyo mimi nitampiga. Nitampiga sana.
Samira njoo. Samira njoo. Samira, huyu anasema eti wewe sio bondia, wewe ni mkimbiaji. Unamwambiaje?
Nachosema mimi sina maneno mengi sana kuongea, ila kesho ulingo ndo utaongea na nyinyi mnaangalia hapa, kesho mtakuwa mashahidi. Mimi nimekuja kufanya kazi na maliza na kuondoka, sipotezi muda.
Hautakimbia kwa kuwa wewe mwanariadha.
Mimi ngumi ndo mchezo wangu tena kwenye damu. Alafu mimi sio mrembo, sio mwanamuziki, mimi boxer kweli, sura yenyewe inaonekana babu.
Ila huko unamwita ndo mrembo.
Anapigwa na mpaka poda, anapigwa na mpaka poda.
Kesho tutaona makofi. Mtoto wenu wa Morogoro huyo, makofi mengi sana kwake. Kafika hapa. Ehe, tuna ngapi hapo?
Kilo 60
60.4.
lightweight sawa sawa kabisa.
Lightweight sawa sawa kabisa. Yaani six pack yake na yangu zinaendana. Sema tu maeneo mawili matatu, sio issue. Pumzika chini kaka. Mwembamba wa reli naye anakuja, anatoa nani yake shingoni, anatoa nani yake mkononi, anafaa ile ya kubofya bofya ambayo inaweza kumwambia pumzi yake zinaenda vipi. Naye anapima, huyu ana six pack, huyu ana nini? Utajua wenyewe kama yote. Kilo ngapi hapo?
Umezidi.
Ana ngapi hapo?
Kilo 62.3.
Pambano lipo alipo?
Bado lipo.
Pambano lipo kama kawaida. Anataka kuja kuua mtu. Simba watuliane, hatari sana. Njoni mbele hapa tu face off, tuangaliane tuone kama yamo yamo au vipi. Wanaangaliana sasa. Simba tuliane, na wewe tuliane, unapajua mtoto wa Mola anakuambia wewe, mimi usinione mfupi, nitakupiga mpaka na wewe mfupi kama mimi. Wananyanyua mikono juu na promota na kuonyesha kwamba ili pambano lipo kesho. Makofi mengi sana kwao, safi kabisa. Ibu Ramadhani ndio huyo hapo. Amekuja hataki utani, anamsubiri mpinzani wake. Mpinzani hatajulikani ni nani, maana wote wamevaa na kama wanafanana hivi. Huyu hapa nimeshamuona. Amwangalie mwenzako akiwa anapanda kwenye mzani tuweze kuona. Emmanuel, kidogo tusimame kwa nyuma ili picha ya bondia ipatikane. Tusimame kwa nyuma kidogo Emmanuel, tupate picha ya bondia vizuri. Safi sana. Tuna ngapi hapo? 60.10. Asante, anashuka kwenye mzani, mpinzani wake naye anafungua, anasema na mimi naye nina mbavu. Twende sawa. Chilala huyo hapa anapima naye. Chilala na ngapi hapo? 59.75. Pambano lipo alipo. Hili pambano jamani lipo kama kawaida, makofi mengi sana kwao. Wanakuja ku face off hapa kuangaliana, kuonyesha kwamba wako tayari kuweza kupambana kesho. Anamwambia wewe hata kama una mzuzu kesho mimi nakutia rasta. Mwenzako anambia ndakunyoa kipara, wewe unanijua mimi? Anambia mimi mbavu nene. Anambia wewe tulia uone shughuli inavyokuwa. Ya, tukishuka hapo tunaenda moja kwa moja kwa daktari pale kuweza kupima afya, Daktari Hadija Ramadhani Karimu, Idi Mubarak, mambo mazuri. Wapime afya ili tukae sawa sawia.
Tunasonga mbele. Picha nyingi sana. Uzuri wa ngumi, kabla ya siku ya ngumi mko wengi sana, 7, 8, 9, 10. Ukishasikia second out of the ring, tin, tin, nabaki wangapi? Watatu tu na refa unamwacha wapi? Tunasonga mbele. Anayekuja sasa hivi katika ring kupima uzito amini katika stage hii hapa, na mleta kwenu kutokea hapa hapa Morogoro, mwanenu mpigieni makofi mengi, Jamal Kunoga. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Mrisho. Ujue mipango mingine lazima useme. Jamali ukimwangalia haraka haraka unaweza ukasema teja. Kumbe hana chapa huyo. Jamali mimi namjua, Jamali namjua. Tayari sana Jamali anaenda moja kwa moja kwenye mzani. Mpinzani wake naye katulia pembeni. Haya, twende. Anapima tukae nyuma ya bondia tupate picha nzuri. Mlundwa ana ngapi hapo? Saa ngapi? 49.4 ni kilo, sio saa. Asante sana, shuka chini ya mzani basi hapo Jamali. Una mzuka wa kutosha. Mpinzani wake naye Mrisho Mzetele naye anapanda. Tuone uzito wake ni ngapi. Anachekiwa pale. Mlundwa, nipe maneno. 52.1 pambano lipo alipo?
Pambano lipo.
Emmanuel Mlundwa anasema pambano lipo.
Hili pambano lipo kwa sababu 52.
Asante sana. Watazamani promoter. Washike mikono mwangalie kuonyesha kwamba pambano hili lipo kama kawaida. DJ speaker kama mbili tatu zimekata, tuzirudishe, twende sawa. Asante sana. Haya, makofi mengi sana kwao wana. Kesho pambano lipo kama kawaida. Tunasonga mbele. Kesho anapambana na sio mwingine bali ni Mohamed Aliseni. Chuma hichi hapa kinasema safari hii kinakuja kumuoa mtu shingo. Tuone itakuwaje. Hatari sana. Mpinzani wake anaona kocha yuko vizuri, maseka ndio wote wana uhakika. Mpinzani wake Mohamed Omari Aliseni naye anakuja, team robot. Hatari hiyo timu. Yaani ukimpiga bado yeye anakuja ngei ngei ngei. Tuone kesho itakuwaje. Anaanza kupima nani uzito hapo? Ayubu, tupande kwenye mzani Ayubu. Ayubu kwenye mzani juu. Hauna vitu mfukoni humo? Hujaficha. Emmanuel Mlundwa tuna ngapi hapo? 54.5, 64.5. Nilikuwa naangalia kama Mlundwa uko makini. Si unajua kidogo. Haya, mpinzani wake naye anapanda. Ana ngapi mpinzani Mlundwa? 4.2, 64.2. Mlundwa, pambano lipo.
Hili pambano lipo.
Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Haya, face off, turudi nyuma, mabondia tuachie nafasi wa kuangaliana kuweza kuona kwamba wako tayari kwa ajili ya siku ya kesho. Anamwangalia anamwambia wewe usione hizi kata, kesho nakuua. Mwenzake anamwambia nakutafuna kama navyotafuna hii bigiji. Subiri uone. Na hivi ni sikukuu. Nitakula wewe, sio pilau, nitakuua kwenye ringi. Raundi ya ngapi? Tutajua kesho. Makofi mengi sana kwao. Asante sana. Tunasonga mbele. Sasa tunakuja pambano lingine ambapo pambano hili ni Hamadi Pelembele. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali Tunaanza na Joseph Mchapeni, kumradhi. Joseph Mchapeni kutoka Morogoro, pigeni kelele nyingi sana kwake. Yeye atakuwa anapambana na Peter Ntinginya kutoka Ifakara. Asante sana. Joseph Mchapeni kutoka Morogoro akiwa anapambana na Peter Ntinginya kutoka Ifakara. Mapambano yana historia, usione hivi, mapambano yana historia ndefu sana. Mchapeni wapi? Mchapeni pamoja na Peter Ntinginya. Mchapeni huyu hapa, chuma hiki hapa kinakuja kupima uzito. Moja kwa moja kwenye mzani Mchapeni. Ukimwona unaweza kusema Shaka Zulu wa South Africa yule mzee wetu, lakini huyu sio Shaka Zulu, huyu anapiga ngumi. Mchapeni pale anacheki uzito. Ana ngapi hapo Mlundwa?
Mr. Mlundwa, tunaomba uzito. Amefikia au la?
62 kamili.
62 kamili. Asante, mchapeni shuka chini. Anayepanda kwenye mzani sasa hivi tena ni Peter Ntinginya. Hatari. Ntinginya amesuka kama ice cube, lakini usimchukulie poa, uko kasuka, uko kama kawaida. We, anachapa huyo. 62 na yeye vipi, pambano lipo alipo? Pambano lipo kwa mujibu wa Mlundwa. Asante sana. Tuje kwenye face off. Kabla ya face off, kabla ya face off hapo. Kabla ya self face, haya maneno ya kizungu haya hatari sana. Kabla ya face off, kabla mja face off, kwanza mimi na maswali mawili matatu. Kwanza naanza na Mchapeni. Mambo vipi Mchapeni?
Kama kawaida wanangu.
Unaona mwamba amekutunishia kifua, unamwambiaje?
Yaani mwamba kesho lazima aachie boga uwanjani.
Achie boga uwanjani. La ukubwa gani hilo boga?
Boga kubwa tu kama la tembo lazima aliache.
Hatari, lakini mara ya mwisho alikufanya ukazimia. Vipi tena? Acha tena au safari hii utamzimisha yeye? Maki mara ya mwisho haikuwa poa.
Hapana, huyo hakunizimisha. Sema mimi raundi ile pale nilikuwa sijaendelea, yani nilikuwa sijafanya mazoezi ya kutosha. Oya Pita Ntinginya, mimi sina fagio mwanangu, mimi nakuja kama kimbunga. Kesho utaona boga linakuhusu.
Boga linakuhusu wewe. Boga tena mwambia boga kubwa sio dogo. Mara ya mwisho anakuambia ilikuwa fluku kama kwenye pulu, ukamuai akakaa. Lakini safari hii anakuambia wewe utatoa boga pale. Hilo boga unalikubali unalikataa?
Oya hapa hakuna boga, hakuna nini. Wewe si wasema hauna fagio. Hapa tumekuja na gari la taka tuone unafagia na nini sasa. Si hauna fagio? Oa poa.
Ngojeni kwanza, ngoja nikae pembeni mimi. Maana yakai hapa yakawa ambayo yatakiwi sikukuu hii nzito. Promoter kaa hapo hapo. Anakwambia wewe kesho anakuzimisha kama gari la taka linakuja kuchukua takataka, wewe si una fagio. Yeye anakumaliza, anakuzoa, anakupeleka dampo, anakusweka huko. Unasemaje?
Oya wanangu, Kajenjere kesho litambeba yeye. Mi sina ufagio mwanangu, Pita Ntinginya umeakanyaga baba.
Baba umeakanyaga.
Oya siongei sana wewe. Subiri kesho tuoneshe kazi, linge litaongea.
Haya, face off hapa, tuwatazamane tuone kama kweli ngumi zipo au hamna, tujue inakuwaje. Wanaangalia na promoter yuko kati, anaambiwa msuka nywele mimi nakungoa, anaambia kesho mimi nakunyoshia rasta wewe, utaniona mimi ni nani? Tinginya na mwenzake kamtajia neno siwezi kuambia, lakini nimeliona. Kesho hatari, wananyanyua mikono juu jamani, makofi mengi sana kwao. Kesho pambano hili lipo kama kawaida. Sasa kwenye stage namleta kwenu, atakuwa na represent red corner, sio mwingine bali ni Hamad Pelembele, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Mohamed Pesa. Hawa hapa
DJ wasindikize kidogo kwenye ulingo.
hapa Hamad Pelembele na mpinzani wake Mohamed Pesa. Mohamed kama vile hana mpango wa kupigana kesho, anatoa cheni kwanza. Mambo mazuri. Huyu ni Hamadi. Hamadi ndio wewe? Hamadi, mbona uitikii jina lako? Inakuwaje hii? Anacheki uzito. Mlundwa, vipi huko? Ngapi? 63.4. Anashuka kwenye mzani. Mohamed Pesa. Watu wenye pesa wanakuwa na dharau, hata kupanda kwenye mzani yani dharau, yani hatari. Hatari. Mohamed Pesa na ngapi hapo? Pambano lipo 62 kamili, naambiwa pambano lipo. Makofi mengi sana kwao. Kesho watapanda kwenye ulingo kama kawaida na kitawaka. Ngoja kwanza tupige story, njoo huko mbele, njoo tuongee hapa. Kamanda, chuma hichi hapa, kesho unapanda nacho unakimbiaje?
Leo sio siku ya kuongea maneno maneno sana, ila kesho nishamwandalia hukumu yake.
Raundi ya ngapi?
Bondia simpangiagi raundi, ila atakutana na shoti atashuka mwenyewe.
Umesikia hayo kaka? Mbona kama umetetema hivi kusikia na kuambia kwamba kupangii raundi lakini lazima kutoe meno.
Tomorrow ndo kila kitu.
Naam?
Kesho itajieleza.
Anakuambia kesho utajieleza, utaliona la kuliona la moto utalipata.
Sawa, asubiri hukumu yake kesho.
Hukumu yako unaambiwa kesho, ingawa sikukuu lakini utahukumiwa.
Ah, kabisa inaisubiri.
Mwamba kaikubali.
Sawa, anajua kitu gani kinamtokea.
Haya, pamoja tuwashike mikono juu kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida. Wamba wana maneno mengi, wanasema kesho wataonyeshana. Kwanza wana face off, wanaambia na kiduku chako hicho, wanaambia yeye utajua kiduku jina la mtu, wewe nitakimwa kinyo. Hatari. Hatari, pambano hili lipo kama kawaida. Yes. Asante sana Tanzanite Hall, kama kawaida tunasonga mbele, makofi mengi sana kwao. Tushike kwa daktari pale kwenda kupima afya. Wakati huo tunaenda bwana akijaga kupima kila kitu kinakuwaga kipya. Nikisema hivyo mnaelewa, hadi naniliu nayo inakuwaga mpya. Hapotezi hapo. Simuona mwenyewe mambo mazuri. Yeah. Pengo huyo yuko tayari. Huku nikimcheki Ramadhani Shauri. Ramadhani Shauri ndio wa kwanza kuja kupima hapa. Ana bonge moja ya kapelo limeandikwa NY. Nini yeye, yani maana yake, au sio? Mimi ni yeye. Hatari. Anakuja kupima hapa. Anauliza maswali mawili matatu. Kocha tusimame kwa nyuma kidogo. Hapa bondia asimame. Watu hapa mafasi bondia waonekane. Simama kwa hivi kidogo Pengo hapo. Cheki hapo. Anachungulia naye kocha naye anataka kuona. Ana kilo ngapi? Ngapi? 65.5 ndio kilo zake. Mingo anasimama pembeni, maki ile pambano inaonekana zito sana, watu wanataka kuchapana. Wewe Pengo, wewe wamekese mpo. Pengo apande asipande kwenye mzani. Amepanda Pengo, anapima uzito pale. Ehe, Pengo ana ngapi hapo? 62.5. Kwa hiyo pambano alipo 0.9. Pambano alipo. Lipo. Pengo analiaga akipata pambano kwanza analia, yani kwanza analia. Tuwape mabondia mabondia waje kati hapo kabla mjapambana kuangalia. Njoo hapa, njoo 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 ndugu yangu, usiogope. Kwanza nianze na wewe au sio? Ramadhani. Bwana Pengo huyo hapa, mara mwisho unajua ulipigwa. Lakini safari unakutana na Pengo. Pengo unamwambiaje?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika Morogoro salama. Kwa hiyo ningependa wadau wangu wa Morogoro, ndugu zangu wa Morogoro. Habibu, mimi na yeye ndoa yetu ingefungwa muda sana. Sio, unanielewa vizuri? Ila kwa sababu mwanaume anamsikiza mwanamke, nikamwambia basi usikonde Habiba, nitakufuata Morogoro. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu yake nioe na kuondoka.
Umemwita nani?
Kwani jina lake nani?
Wewe umesema Habibu.
Na mimi nakuuliza yeye jina lake nani? Sio Habibu, anaitwa Habiba.
Hey. Usiondoke, usiondoke, rudi hapa. Baba. Umesikia ndugu yako kakuita nani kwanza?
Hayo maneno hata katika kanga yapo. Namwambia hayo maneno hata katika kanga yapo. Narudia tena, safari za mbwa nyingi sana hazina mwaliko. Mimi la mashauri kwangu hawezi kutoboa. Huyu hapa namwambia afanye kweli, aje vizuri kweli, apambane, sema na hakiki katika raundi 8 hawezi kutoboa kwangu. Nishamuona mpaka hapa yenyewe nishampiga, yani hapa yenyewe nishampiga.
Anakwambia hapa yenyewe kupiga raundi 8 wewe utoboi.
Kaitaka ndoa siku ya Idi mosi, nikamwambia tutaifunga ndoa siku ya Idi pili.
Mara mwisho Pengo kila nikikagua pale chini naona kamba kamba za miogo na kaarufu kananiliu ulivyo. Safari hii vipi?
Hakuna ile michezo, yani safari hii na hakiki. Anahakikisha ujue kwanza kiongozi, safari hii nimepanda, nimekuja nachezea kilo 66. Namhakikishia la mashauri aje na watu wengi sana kwao Mabibo. La mashauri kwangu hawezi kutoboa katika raundi 8. Nasema siwezi kusema nitampiga KO raundi ngapi, lazima KO imuhusu katika raundi 8.
Keo inakuhusu baba.
Mungu ndo anajua, anamjua yuko fiti nani.
Mungu ndio anayejua kama itakuwa vipi au vipi. Promoter tuwashike mikono miwili kwanza, wa face off wanaangaliana. Wenzangu wa paparazzi pale, picha nyingi. Wanaume kesho wanapanda ulingoni. Haya, asante promoter, tunyanyue mikono juu tuonyeshe kwamba ile pambano kesho lipo kama kawaida. Hatari sana. Morogoro mpo?